Wewe uko comfortable na hii serikali?
Sikiza. Due to public demand, kuna kitu tulifanya last week na watu wangependa, watu wa media wangependa turudie. William Ruto alileta mbolea ya subsidy akarudisha chini. Ilikuwa pesa ngapi? Alikuwa anatoa pesa ngapi? Last year yenye alirudisha, alikuwa anapeana pesa ngapi?
Ilikuwa 3000.
Ilikuwa pesa ngapi?
2500.
2500.
2500. Na mimi siku zote huwa nawaambia William Ruto ni mtu mwingine mjanja sana. Anakupatia na mkono huu, anakunyang'anya na mkono mwingine. Nataka tufanye hii hesabu jinsi niwaambie ukweli kwamba William Ruto hakukupatia hiyo mbolea na 2500. Ilikuwa tu ni 6,000 ya kawaida, lakini alitanganya Wakenya. Mbele ya media tunataka tufanye hesabu. Yule mtu ako na calculator atoe. Amesema ya kwamba kila shilingi 100 utakuwa unalipia ushuru shilingi 5. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Sasa tuanze kufanya hesabu. Na tunajua ya kwamba mahindi ikifika mwezi wa 3, mwezi wa 5 itakuwa inauzwa 150. Simple arithmetic. Chukua 150 ukalculate 5 shillings is equal to 100. What about 150? Utakuja napata 7 shillings and 5 cents.
5 cents.
Na kwa gunia moja mahindi inabeba 90 kg. Ukidivide by 2, 2, 2, 2, 1 kora inakuwa inabeba 2 kg. Ukidivide by 2 unapata 45 kg. Chukua 7.5 ukimultiply by 45. Mwenye ako na simu afanye. Uko na simu, weka calculator hapo ufanye hii hesabu. Na mniambie.
Chifu anafanya huko nyuma.
Chifu fanya mara moja haraka haraka. 7.5 multiply by 45. Multiply, not divide by. Hebu futa. Multiply by 45.
By 45. 3,375.
Sasa ngapi?
337. 337.5.
Sasa kwa gunia moja serikali itakuwa inachukua shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi 337.5. Hiyo ndio gunia moja yenye serikali itakuwa inachukua. Na kawaida mnajua mkulima akilima kwa eka moja, tulifanya hapa watu wa huwa wanatoa how many bags? 35. 35. 35 bags. Chukua kwa gunia moja, chukua hiyo pesa yenye tumepata hapa, multiply by 35 bags.
Uko na 70 shillings za dryer. Ukausha tu gunia moja.
Yeah.
35 bags.
70 shillings.
Umepata ngapi?
15,187.
Umepata ngapi?
15,187.
Sasa hiyo ndio pesa. Na kwa gunia moja, kwa hebu chukua hiyo, ongeza na hiyo pesa yenye ulinunua nayo. Unajua kwa eka moja huwa natumia ngapi? 3 packs. Si ndio? 3 packs. Kuna ile ya kupanda top dressing, then unaongeza CN ya kuweka matunda. Ongeza hiyo 2500 mara tatu.
500 mara tatu, that is 75. 7,500. 22,687.
Basi chukua 22 divide by 3.
17,000.
Divide by 3.
Divide by 3.
22.
Hiyo divide by 3.
Divide hiyo 22
Divide by 3.
divide by 3.
Divide by 3. 7,562.
Hebu sema.
7,562.
Sasa ukifanya hesabu hiyo ndio pesa yenye umenunua kwa mbolea. Alirudisha chini ama alileta mkono mwingine alafu akakunyang'anya?
Ameweka mkono mwingine.
Sasa mimi nikiwaambia ukweli, hiyo hesabu umefanya si ya ukweli?
Eh, iko sawa.
Kuna mbolea ilipatiana ya free. Si amekuja alafu akakuja tu wakati wa kuvuna amekuja aleta 5 shillings wenye mtu hawezi jua. Unajua hiyo mtu hawezi jua. Na hivyo ndio watu wa panga huwa wanaibia watu pesa. Mimi huwezi niibia. Unaweza kosa kunipatia kazi lakini huwezi niibia. Sasa William Ruto aache kuwa mkora. Watu wasidanganywe kwamba amepeana mbolea ya free. Kenya Kwanza government haina kitu ya kujivunia yenye Mkenya anajivunia aseme kwamba ametusaidia. Mtu asikuja hapa atuambie kwamba serikali imepeana mbolea ya subsidy. Hakuna subsidy. Ukiangalia Unless hukuenda shule. Kama hukuenda shule ndio utakuja unasimama hapo unaambia watu kwamba serikali ileta mbolea free. Hakuna mbolea free, na wananchi tusimame kitete ya kwamba huyu jamaa anatunyanyasa. Hakuna kitu ametusaidia. Asanteni sana.